Mwendesha mashtaka wa ICC Fatou Bensouda. Hii ni baada ya washukiwa mashahidi wengine wanne kujiondoa katika kesi hiyo. Moja kwa moja najiunga naye Zubeda Kome aliyeko Uholanzi kwa taarifa hiyo kwa kina.
Siku moja kabla ya vikao vya kusikiliza kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kuanza tena katika mahakama ya ICC. Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba mashahidi wengine wanne katika kesi hii wamejiondoa. Mashahidi ambao wanatoka eneo la Kiambaa nchini Kenya na ambao walitarajiwa kwamba watakuwa wa kwanza kutoa ushahidi kuambatana na kanisa lililoteketezwa moto katika eneo hilo. Shahidi mwingine tunafahamishwa kwamba watoto wake kwa sasa wako chini ya usimamizi wa ICC baada ya shahidi huyo kujiondoa kutoka kwenye kesi hii na kutoroka. Hoja nyingine ambayo imejitokeza ni kwamba ratiba mpya imetolewa na mahakama ya ICC kuambatana na idadi ya mashahidi ambao watatoa kesi ama ushahidi wao mbele ya majaji watatu wa mahakama ya ICC. Lakini kwa 11 hawa watatu ama wanne ni wale ambao tayari wamejiondoa.
International Criminal Court is now in session.
Mashahidi wawili tayari wamefika hapa katika mahakama ya ICC. Shahidi ambaye atakuwa wa kwanza kutoa ushahidi wake ni mwanamke aliye na umri wa miaka 38 ambaye kiwango chake cha masomo ni hadi kidato cha kwanza, na kabla ya kufika mbele ya mahakama hii amekuwa ni mpishi. Kwa ujumla mashahidi wawili ndio wamefika katika mahakama ya ICC tayari kutoa ushahidi wao wakati kesi itakapoanza juma lijalo.
We intend to follow as much as possible the existing witness list. The second witness, because he is European based, we would prefer to call as many of the Kenyan witnesses as we can.
Macho sasa yote yanaelekezwa katika mahakama ya ICC ambapo inatarajiwa kuona jinsi Fatou Bensouda ataendesha kesi hii, huku kwa wengi akionekana ni kana kwamba amepokea pigo, hasa baada ya idadi kubwa ya mashahidi aliyokuwa wakiwategemea kujiondoa katika kesi hii.
If they do not decide to drop this case and insist on going forward, we'll have the course of the whole of the prosecution case to disprove what we have stated in our opening.
Kwa sasa nampisha mwanahabari mwenzangu Mahmud Muhammad ambaye ametuandalia taarifa kuhusiana na maombi maalum ambayo yamefanyika hii leo kabla ya kesi dhidi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kufanyika tena siku ya Jumanne wiki kesho. Mimi ni Zubeda Kome nikiwa katika eneo la Westeinde nchini Uholanzi.